Mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali amewasuta vikali viongozi kwenye eneo hilo wanaosema kuwa amekaa mamlakani kwa muda mrefu na kwamba hafai tena kuwania ubunge. Akizungumza kwenye hafla ya kutoa msaada wa matanki ya maji kwa sehemu za ibada katika eneo la Shianda, Washiali amesema kuwa uongozi wake wa muda mrefu ni ishara ya utendakazi wake wa kuaminika kwa wakazi.
Watu wengine wanasema ati Washiali amekaa kwa uongozi sana, ati sasa awache. Nataka niwaambie wale mnaonisikia, kama hamngenirudisha tamu ya tatu, hii college hamngekuwa nayo, hii medical school hamngekuwa nayo, hii barabara hamngekuwa nayo. Kwa sababu ya kukaa imenipatia nafasi ya kufanya nini? Ya kuleta hizi vitu.
Washiali pia amedokeza kuwa bado yuko mbioni kuliwakilisha eneo bunge hilo ili kuleta maendeleo zaidi kwa wakazi wake.
Na hamwezi kujua ikiwa mtanirudisha nitafanya nini kikubwa kuliko hata hizi colleges. As you stay, you gain experience. And that experience, anybody else will want to benefit from that experience, including the country, including the government. And that's why hata sisi ni lazima tutumie ile ujuzi yenye nyinyi mmeniweka hapa na nikapata.
Kwenye hafla hiyo, Washiali alitoa matangi kwa viongozi wa kidini eneo bunge la Mumias Mashariki, huku akiwarai wakazi kutumia fursa hiyo kuliombea taifa kutokana na mkurupuko wa janga la korona.
Maombi ile yenu mnaomba misikiti na kanisa, hiyo maombi imetuwezesha kufika mahali penye tumefika kama constituency ya Mumias East. Kwa hivyo lazima tuendelee maombi, si namna hiyo? Na mkirudi katika mosque zenu na zile kanisa zenu, muendelee kutuombea, muendelee kutuombea, muendelee kutuombea kama constituency na muendelee kutuombea kama nchi.
Msaada huu wa matengi ya maji unatarajiwa kurahisisha shughuli katika sehemu zote za ibada kwenye eneo bunge hili. Arnold Adidi, Runinga ya Shahidi, Kakamega.